Abigail, naomba uniambie ukweli. Mamangu yuko wapi?
Malkia na Mfalme Zugo wameenda kijiji cha Iseche kupatiwa
Ala,
Komoni.
Dadu, kwani mnajadili nini hapa?
Kaka, samani. Nina mazungumzo kidogo na Abigail. Naomba utupishe kidogo. Ni mazungumzo ya kike.
Ni sawa, lakini Abigaili ye alikuchanya mtsindile pasi mlongane uno.
Unaweza ukaendelea.
Malkia pamoja na Mfalme Zugo wameenda Iseche, wameenda matembezini kwa ajili ya kijiji.
Abigail, kuna kitu unanificha. Naomba uniambie ukweli. Kuna ukweli na ufahamu.
Sikudanganyi mwana mfalme.
Abigail, naomba uniambie kila kitu, usinifiche. Wewe kuna kitu unakifahamu. Hakuna bali itakupata.
Kumbuka siri za ufalmeni hazitakiwi kutolewa, na endapo ikionekana mimi nimezitoa hizo siri, adhabu yake unaijua. Kwa hiyo nahofia sana kukwambia.
Sikiliza, mimi ni binti mfalme. Naomba uniambie kila kitu unachokifahamu. Mimi nitakulinda.
Mfalme Zugo anaumwa sana, na Malkia amempeleka kijiji cha Iseche kupatiwa matibabu.
Asante kwa taarifa hizi.
Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji.
Komoni.
Dadu.
Dada Adela, unafanya nini hapa na unafikiria nini?
Nafikiria siku ya uteuzi. Kama ningepata nafasi kwa mfalme, naamini hiyo siku ingebadilisha maisha yangu.
Dada Adela, huu ni kama mchezo wa pata potea. Unaweza kuteuliwa au kutokuteuliwa. Kwa sasa kinachohitajika ni kufika tu kwenye uteuzi. Mimi naondoka.
Dani, Kwa nini mambo mengi unafanya kinyume na taratibu za ufalme?
Kwa nini mzee Daudi unaamua kuzungumza hayo?
Ya kwanza, unatukosea sana. Umeitisha ngoma katika ufalme, hali unajua ulitakiwa kutoa taarifa katika baraza kabla ya yote, ili tuimarishe ulinzi hapa, na hujafanya hivi. Hivi unajua madhara yanaweza kutokea juu ya jambo hili? Na kuna adhina katika ufalme inayolinda mamlaka ya ufalme. Kukiwa na jambo la kifalme huwa inakuwa huru na ni rahisi watu wabaya kuipata. Kuwa makini, lolote litakalotokea hatutahusika na utajua namna ya kufanya. Na huu ni ushauri, sikupangii cha kufanya.
Nimekuwa nayamwaga maji ya kunawa mwenyewe. Hivi mbona kama ujuzi wangu kuna sehemu umefika umeacha kufanya kazi? Kila ninachokifanya nakuwa kama sifanyi jambo sahihi. Nifanye nini niwe sahihi? Miungu ya Itumbi, niambieni ninyi nifanye nini sasa? Maamuzi yangu yote yamekuwa ni maamuzi ambayo naona hayana matokeo mazuri, lakini mwiba ni ule ule, yalikuchanya sindele pasi longa ni uno.
Habarini za jioni, mabinti warembo wa kijiji cha Itumbi, mashujaa na mabingwa wajao. Nadhani wote mnatambua fika juu ya mashindano yaliyopo. Na kuhusu ngoma, msiwe na mashaka. Mimi ni bingwa kucheza ngoma hapa kijijini kuwahi kutokea. Kwa hiyo sina hiana, nitakuwa mwalimu wenu, nitawafundisha vizuri ili muweze kushinda. Ngoma inahitaji nyinyi nyote, na najua wengi hamjui ngoma, lakini mimi nitawafunza wote ngoma. Nitakuwa mwalimu wenu na sina hiana, ila nyie mnachotakiwa kufanya ni kuniletea tunu za kijiji pamoja na maji. Nahitaji kuoga jamani, nadhani mnaiona hali yangu. Sijaoga kwa miezi 3 sasa. Mpo tayari?
Tupo tayari.
Vizuri. Sawa. Karibuni na mnaweza kwenda.
Mganga Ndele, kuna jambo nadhani hujalisikia hapa kijijini mpaka sasa, na ndio maana bado upo kimya, hujasema chochote.
Jambo gani hilo?
Ina maana hujasikia Mganga Ndele kwamba Mfalme Zugo hayupo kijijini kwa sasa, wamemuondoa kwa sababu ya maradhi yake.
Wanamtoa mfalme hata kuniambia mimi mganga Ndele aka hawasemi. Sasa hii wamegusa pabaya. Angali mimi ndiye mtabibu katika hichi kijiji. Kila aina ya mgonjwa ambaye anaumwa katika kijiji hichi, mimi kama mganga Ndele lazima nilijue. Hivyo sasa, huu ni wakati wao wa kumaliza wote wawili, Danieli na mfalme Zugo. Wamekanyaga, hakika haya wameyatimba. Kamwe siwezi kuliacha hili jambo liende kama ambavyo wao wameliendesha. Jiwe moja, ndege wawili Keri. Keri, ani nigangandere amambo gabala wolowolo ambulilumai ajilo pena mbungo zugo Daniel ivagoga Keri ivasalezi vavala.
Sawa Mganga Ndele, mimi nakuamini sana ujue. Na nadhani huu ndio muda sahihi ambao simba inabidi amke na kutafuta nyama.
Endelea kujiandaa, maana njia yako hiyo nyeupe naiona wewe kwenda kuwa mfalme. Ani nigangandele Keri amambo gavala wolowolo Keri ambulelo mai ajelo peno mbungo haya uwinza sana. Zugo awe Danieli ifutu ilyo munyumba liwinza.
Komoni
Dadu, dada yangu Chiwelu, umepatwa na nini kipenzi? Mbona machozi yanakutiririka? Ni nini ambacho kimekupata huko?
Kadani, kwa nini unanifanyia mimi hivi? Mimi nimekosea wapi mdogo wako? Nimekosea wapi kakaangu mpaka unanificha vitu vikubwa kiasi hiki? Kaka, unafahamu kabisa mama alishatuacha muda mrefu sana, tumebaki na baba tu, na ndo kama faraja kwetu. Kwa nini unifiche kuhusu ugonjwa wake?
Nisikilize nikwambie dada yangu kipenzi, sijapenda mimi kukuficha chochote, wala halikuwa dhumuni langu kufanya yote hayo maficho. Lakini baba yangu aliniambia kabla, dada yako inatakiwa au ni mtu ambaye anahitaji usalama zaidi wa moyo wake. Baba aliniambia haitakiwi wewe usikie taarifa yoyote ya kushtusha, utapata matatizo makubwa sana. Mi mwenyewe naumia, mama yangu alishatangulia, baki baba, naumia, sio kwamba naficha, napenda. Chiwelu,
Hata kama kaka, hapo ulikuwa unisaidii chochote, huwa unajisikiaje mimi napata taarifa kutoka kwa watu? Kwani usiniambie wewe kama kakaangu? Kwani usiniambie ukweli kwamba baba anaumwa nikajua?
Chiwelu, mimi naomba tu nisamehe kaka yako. Sikufanya kwa kusudi lolote baya kwa upande wako, nilifanya ili kila kitu kiwe barabara.
Kaka, najisikia vibaya sana. Umeniumiza sana, umeniumiza mdogo wako.
Chiwelu. Hello? Abigaili. Abigaili. Hello, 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 hello. Yali pasi. Tukumtsindila kuchanya, tukumtsindila pasi. Tulongane hela. Abigaili. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Hello?
Komoni.
Dadu.
Abigaili rafiki yangu, naona muda unazidi kwenda, na mimi kama unavyoniona mimi kucheza ngoma sijui. Naomba unipe mbinu za kufanya vizuri ili nishinde kwenye ngoma.
Silika rafiki yangu, mimi mwenyewe nina hali mbaya sana na sina uhakika na kazi yangu. Ningeomba kwa sasa hivi kila mmoja apambanie nafasi yake, apambanie uhai wake. Masuala ya urafiki kwa sasa hivi tuweke kando.
Abigaili, sina mtu wa kuwa jirani naye.
Natambua hilo Silika, lakini unaelewa hali halisi ya kijiji chetu cha Itumbi imetawaliwa na ukame na njaa. Itabidi na mimi nipambanie maisha yangu, na wewe pia hivyo hivyo rafiki yangu.
Komoni.
Dadu.
Mwanafunzi wangu huyo katika ngoma. Vipi? Mbona mpaka saizi hujaleta viazi pamoja na maji? Unajua kwamba inabidi ulete mapema zaidi ili kusudi ujifunze wewe zaidi kuliko watu wengine. Hii nafasi wanaigombania wengi sana Angela. Kwa hiyo chelewa chelewa utakuta mwali si wako.
Mage, ufalmeni tuliahidiwa kabla hata ya ngoma. Tuliahidiwa tutapewa maji pamoja na chakula. Kwa hiyo nilipanga nikuletee.
Angela, acha uzembe. Yaani unategemea vyakula kutoka ufalmeni? Wanaweza watupe au wasitupe. Usipende sana vya watu, tafuta chako. Hivi unadhani hivyo vyakula Wankopo wana nia kutoa? Sio Wankopo wameshavigawa hapa kijijini. Nani mwanakijiji gani aliyepewa chakula hapa kijijini? Hamna hata mmoja. Fikiria kwa umakini Angela. Hizo zikawa ni propaganda na janja janja za kutuvutia tu Angela. Sasa inabidi utumie akili. Eh? Wewe leta hivyo vitu mapema ili mimi hapa nikufundishe ukawe bingwa, au utaki kushinda.
Sawa Mage, nimekuelewa. Najitahidi nipate hivyo vitu nikuletee.
Aya.
Hivi huyu Mage kwamba hapa kijijini amekosa maji ya kuoga?
Komoni.
Dadu. Inuka mganga Ndele. Siyo kawaida na sijakuzoea kabisa hivyo kutoa heshima ya namna hii. Unaweza ukaniambia kuna kitu gani tofauti ambacho kinaendelea?
Daniel mwana wa mfalme, moyo wangu una maumivu makubwa sana. Unajua fika mimi ndiye mtabibu wa hichi kijiji. Hivyo Daniel mwana wa mfalme, ni kwa nini umemtoa mfalme Zugo na kumpeleka mbali na bila kunishirikisha mimi mganga Ndele?
Mganga Ndele, kauli yako huwa inakuwa ni moja tu ambayo huwa inakuwa ina subira ndani yake. Mambo gavala wolowolo wolowolo. Wewe unafahamu nini kuhusu mfalme?
Daniel mwana wa mfalme, Mfalme Zugu najua kwamba anaumwa, na hata hivyo mmempeleka Isyesye. Kwa kufanya hivyo mnaidhoofisha sana afya ya mfalme wangu. Jamani, unajua fika ni namna gani mimi nampenda Mfalme Zugu na kumtukuza pia. Ipo hivi, dawa ya kumtibia mfalme mimi ninaifahamu.
Malkia wa kijiji. Utakutana mapenzi, uchawi, maumivu, uchonganishi, vita, fitina, mapenzi. Malkia.